Hebu tuanzie na uhalisia wa maneno tunayoyasikia kila siku. Utakuta mchumba anamwambia mwenzake, tena kwa sauti ya upole, kipenzi, nisaidie hela ya saluni, my honey, nisaidie hela ya kiingilio, my sweetheart, sina hela ya kusuka leo, bebi wangu, nimeshinda bila kula, mpenzi wangu, kodi inanisumbua kidogo, bebi wangu, sina hela ya data, nitumie hata 1,000 niweke vocha, mai wangu, ada imebaki kidogo. Haya maneno sio mabaya kwa kusikika, lakini yameumiza vijana wengi kimya kimya. Sikiliza, tafiti nyingi za kijamii na kisaikolojia zinaonyesha kuwa katika mahusiano yasiyo rasmi ya uchumba, mara nyingi kuna mwelekeo wa upande mmoja kuomba msaada wa kifedha mara kwa mara kuliko upande mwingine. Jamii ya mtaani imewafundisha mabinti, tafuta mwanaume atakaye kuhudumia. Na cha kusikitisha zaidi, wadada wanajisifia, mpenzi wangu ananihudumia sana, huku marafiki wakimpongeza, inaonekana kama ni mafanikio, wakati kiukweli hiyo siyo heshima, ni utegemezi hatari. Kwa upande mwingine tena, jamii ya mtaani imewafundisha vijana wa kiume, ukitoa hela lazima uguse. Basi utakuta kijana anatoa pesa, anajitoa kupita uwezo, anakopa, anabana matumizi yake. Lakini siku akiachwa, alafu mtaani wakimuuliza, je, uligusa? Akasema hapana, wanamcheka. Na huu ni ujinga mkubwa sana ambao jamii ya mtaani inawafundisha vijana na hauna maana hata mbele za Mwenyezi Mungu. Ngoja nikwambie, ukiona siku zote yuko kimya, hajali sana, chati nini baridi, lakini siku akiwa na shida anachangamka ghafla, anakusifia sana akisema nakupenda sana mai wangu. Maneno yanakuwa matamu ajabu. Baadaye unasikia mpenzi, nina shida kidogo. Hapo shtuka sana kijana wangu. Hivi ulishawahi kujiuliza kuwa kwa nini vijana wa kiume ni warahisi sana kutoa fedha? Kisaikolojia, mwanaume anataka kuthibitisha thamani yake, anataka kuonekana anaweza, wakati mwingine anaogopa kupoteza. Anachanganya mapenzi na uwajibikaji wa ndoa, anaogopa kukataliwa, anaamini pesa ni tiketi ya kupendwa, ndipo anaingia kwenye mtego. Hapa jiulize tena, hivi aliyekufundisha kuwa wachumba wanahudumiwa kifedha ni nani? Ni mtaani au labda Mwenyezi Mungu aliandika katika vitabu vya dini? Hebu jiulize tena, kabla yako nani alikuwa anamlipia kodi? Nani alikuwa anamlipia ada? Nani alikuwa anamlisha? Nilisikia kisa hiki hadi nikacheka. Kuna mtu alikubaliwa, wakaanza uchumba na mpenzi. Kabla hata ya siku 3, binti akamwomba hela ya kodi ya nyumba kijana. Yaani kuna vijana wanalipa hadi bili za chakula, wanalipa kodi, wanalipia fedha za saluni, wanalipia data, yaani wamejitoa kana kwamba wamewekeza mradi mkubwa. Kijana, shtuka mapema, njia uliopo sio sahihi. Mabinti nanyi sikilizeni kwa makini hapa. Kisaikolojia, hela unayoipokea kutoka kwa kijana mara nyingi inamuuma sana kijana huyo, na wakati hana hela, anabana matumizi, anakosa hata mahitaji yake, lakini anakaa chini akiwaza ile hela aliyokupa. Na cha kusikitisha, baadhi ya vifo vya kujinyonga na kujiua kisa mapenzi vilirekodiwa vinahusiana na vijana waliojitoa sana kifedha, halafu wakaachwa, wakapata mshtuko mkubwa wa kisaikolojia, wakajiua. Hili ni jambo zito, halipaswi kufichwa. Namalizia kwa kusema, ukimzoesha mtu pesa kwenye uchumba, umejichanganya mwenyewe. Mapenzi yakigeuka kuwa mradi, maumivu ni lazima. Kuwa makini sana na misaada midogo midogo inayogeuka kuwa mizigo mizito. Uchumba ni wa kujifunza, ni wa kutathmini, ni wa kujua mnaendana, sio wa kubeba majukumu ya ndoa kabla ya wakati. Kijana, shtuka tena. Dada pia na wewe jitambue. Mapenzi ya kweli hayahitaji mtu muumize ili mwingine afurahi. Namalizia tena kwa kusema hivi, upendo wa kweli haupimwi kwa pesa, malipo wala zawadi nzito. Upendo wa kweli unapimwa kwa heshima, mawasiliano ya wazi, mipaka, subira Pamoja na maadili. Kuelewana pamoja na kumwona mtu kama binadamu na sio kumwona mwenzako kama mfuko wa pesa. Mapenzi ya kweli yanakuinua, hayakuumizi. Ukiona yanakuumiza kifedha, kihisia na kiakili, hayo sio mapenzi, huo ni mtego. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho wa simulizi hii. Nikutakie wakati mwema hadi kwa wakati mwingine.